Unaona tofauti ya kwanza? Umeona
Nimeona.
tofauti ipi? Mimi nazungumzia kipimo, sizungumzii afya yako. Yaani ni simu yako yo kila hadi sasa hivi haijaandika, inakwenda kuandika mstari wa negative kabla ya positive.
Hapana.
Kwa ni tofauti ya kunywa dawa ikiwa baridi, tofauti ukinywa dawa ya moto.
Kwa hiyo kumbe kile cha kwanza kilianza ule wa juu.
Ni vizuri ukanywa ya moto. Ukinywa ya moto kutopona kwa muda mfupi unakuwa ni sababu yako mwenyewe.
Ndio.
Mwili wako ukoje?
Kwa sasa hivi. Kwa kweli, kwa sababu tangu nilipopata hiyo changamoto, mimi nilikuwa nimepoteza uwezo wa kusikia joto, kusweti. Nilikuwa si sweti kabisa.
Ulikuwa upati joto.
Ehe. Nilipoanza ile mwanzo, na kuna wakati mwingine nilikuwa nakunywa ya moto, nyingine nakunywa ndio hivyo ya vuguvugu, saa ingine inawasha sana, ngoja ipoe ndo nakunywa. Lakini baada ya kuanza hii, ile siku ya kwanza jioni ile nikaanza kunywa moto, nisikia kabisa mwili unaanza kuhisi kwamba joto. Mpaka sasa hivi nikae eneo la joto nikinywa ile dawa, nasikia kabisa na sweti. Kwa hiyo naona ni mabadiliko. Lakini pia hata mwili kuchoka, nilikuwa nachoka kuliko kawaida. Pale nyumbani kwangu nilikuwa siwezi kufanya kazi. Manake kule niliko nikakibarua kama mtu ukiwa huko utajilazimisha, utajilazimisha. Nikirudi nyumbani mimi nilikuwa siwezi chochote. Hata watoto nakaa nao pale nyumbani, watoto wa ndugu zangu walikuwa wanaelewa. Ikifika mimi ni kulala tu. Lakini sasa hivi kwa kweli naamka, nafanya kazi zangu vizuri. Kabla hata sijaenda kwenye kwa kibarua, naondoka nimeweka mambo yangu vizuri. Japo hofu yangu mwanzo niliwaza, nikiacha hizi sitatetereka kweli kwa vizuri. Lakini nikamwambia Mungu naacha.
Okay. Na uko imara.
Namshukuru Mungu. Mimi sio yule wa mwanzo wa kukaa kushindwa kuamka asubuhi. Namshukuru Mungu.
Pale nyumbani una kazi gani muhimu za kuzifanya haraka ili kukimbia kibaruani kama mama wa familia? Ni lazima ufanye au unatoa maagizo?
Lazima nifanye.
Alafu ndio unachomoka.
Nitoke.
Kitu gani kingine ambacho unaweza ukaniambia? Alafu kitu gani umejifunza wakati ukila ARV na sasa hivi unapata mwanga gani? Yani mtazamo wako wa afya yako ukoje? Yani ukikaa mwenyewe kama hivi ofisini au umepumzika tu, ukivuta picha ya mchakato mzima uliopitia, mwelekeo wako unauona ukoje?
Kwa kweli kwa sasa hivi mwelekeo wangu naona uko vizuri. Na tangu nimeanza kutumia nimejikuta nina amani tu.
Amani ya nafsi.
Kwa hiyo nimepokea hivyo, yaani nina amani. Natumia, naamini kwamba inanisaidia.
Kutokana na mazingira ya kwanza na mazingira ya pili.
Alafu wakati ule nakuja hapa, ilikuwa nikinywa zile dawa kichwa kinaniuma sana.
ARV.
Kilikuwa kinaniuma sana. Nikiwapigia nikiambia wanasema labda ni kutokuzoea, utazoea itakaa sawa. Hata nilipoenda mara ya mwisho, niliwaeleza, ambia aisee, zile dawa mimi kwanza nimeacha sijanywa. Yule mama anayekutana naye kule amenipokea vizuri, anani angalau kwa Mama, mimi nimeacha. Nina siku kadhaa sijanywa. Kwa nini umeacha mwanangu? Ungeniambia. Nikamwambia hapana, niliona naumia sana. Siwezi kufanya chochote. Kwa alichokifanya akanibadilishia. Akanipa zingine. Lakini kwa sababu sasa zilikuwa zinaniumiza, sikuwa na imani tena ya kuendelea.
Na kutokana na maumivu ambayo ulikuwa unayapata.
Lakini sasa tangu nimeanza hapo, kichwa kimeenda kinapungua, kinapungua mpaka sasa hivi. Siwezi kuambia kwamba ndani ya siku 3 hizi nimesikia maumivu ya kichwa. Wakati mwingine nikisikia nahisi labda kwa sababu kuzunguka kwenye jua kuna kukua na nini. Najua kwa ajili ya hivyo, lakini yale maumivu yenyewe yenyewe
Maumivu yale ya kichwa yameondoka.
Namshukuru Mungu yameondoka. Lakini pia upande wa pili, yule kijana wangu nimekuja naye kenye kalikuwa kanatoka mapele muda wote ni
Mtoto.
Unapaka dawa, unapaka dawa, unapaka dawa, inanyoka leo, kesho kutwa imetoka tena. Na wakati nimekuja hapa maelekezo ya kwanza, yule kijana aliniambia mtoto utakuwa unampa kidogo tu, kiasi atakachoweza kupokea, hicho hicho unamwacha. Jana nimekuja hii juzi, nikaenda kusoma vizuri kwenye ile nani, nikakuta naelekeza kwamba mtoto chini ya miaka kadhaa anaweza kutumia nusu. Kwa hiyo tangu siku ile na nikaa namtengea uji wake kwenye kikombe, namwekea nusu. Ile nyingine sasa ndio sija na kipimo sahihi cha kumpa. Mimi nikiwa nakunywa na nampa vinani viwili vitatu. Lakini yale mapele namshukuru Mungu ukimwangalia. Kwa siku ile sikukuonyesha, nadhani ningekuonyesha siku nyingine nikija naye ungeweza kuniambia kwamba labda nini imemsaidia au ni amepona. Lakini baada ya kuanza kutumia ile kamekaa sawa, hakana mapele, kalikuwa kanajikuna usiku akalali. Lakini sasa hivi kako yaani hata kama ni ile kamoja vingapi, naamini taratibu itaisha.
Okay.
Lakini pia nikasema nikija utanipa ushauri mzuri zaidi kwa ajili ya yule. Najua hata mwanzo mimi wakati nakuja hapa nilikuja kwa ajili ya yule.
Ya mtoto.
Niliumia kwa ajili yake. Kama nilivyokuambia kwamba nilipata changamoto wakati najifungua yule mtoto. Nikaheka, baadaye nikajikuta nina operesheni. Wakati naendelea huko nikaambiwa umeongezewa damu na mambo mengine. Na nikarudi nyumbani nikiwa naendelea kuuguza kile kidonda. Nikakaa sawa, lakini sikutulia toka nilipotoka kwenye ile operation. Nilikaa sawa wiki 2. Baadaye kaanza kusikia maumivu makali ya kichwa na sweti sana usiku. Nikawa napata mpaka kizunguzungu naanguka. Nikarudi hospitali nikawaeleza.
Unaanguka.
Wakaniambia kwamba mshono utakuwa unavuja huko ndani, wakaangalia wakasema hakuna. Damu imeanza kurudi, na kwa sababu waliniongeza. Lakini nikaambia mbona naumwa sana. Nimeenda nikiumwa miezi 6 yote ya uzazi. Nilianza kukaa sawa Januari mwaka huu ndo angalau sasa. Baadaye sasa kama nilivyokuambia kwamba nimekuja kugundua baada ya mtoto kuanza kunisumbua.
Mtoto kwa kila wakati changamoto zinajitokeza kwa mtoto.
Mwanzo nilikuwa sijafikiria kabisa kwa sababu nimehudhuria mahudhurio yote, niko vizuri. Nimeenda kule wamenifanyia operation, niko vizuri. Changamoto ya mtoto ndio imekuja kuibua matatizo. Niliumia sana kwa ajili yake. Kwa hiyo hata nilipokuona wewe huko, na mimi hapa sijaelekezwa na mtu. Hakuna mtu amekuja kunishuhudia kwamba kuna mtu na nini. Ile tu tunaenda mitandaoni nikaona siku moja clip yako TikTok. Nikakusikiliza. Nikafungua akaunti yako yote ya TikTok. Nikasikiliza. Nikawa naendelea kufuatilia YouTube, TikTok. Nikasema ngoja niende kwa ajili ya mtoto, na nakumbuka nilianza kupigia simu. Kutoka hapo nikaanza kujiwekeza kwamba ngoja nijitahidi kutafuta vyovyote kwa ajili ya mtoto. Mimi kwangu kasema mimi basi. Lakini huyo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa na imani kubwa. Kwa kilichonileta mimi huku sana ilikuwa ni yule.
Okay.
Lengo langu nikasema ninafanya vyovyote, hata nakopa nafanyaje, lakini huyu hapa.
Mtoto.
Ndio maana nikakuuliza na wewe akatumia. Lakini nashukuru nilipokuja hapo ukaniambia na wewe endelea nayo. Nashukuru umenisaidia. Natoka pale sasa nikawa nimejifunza Kuendelea kujifunza hizi dawa za hospitali tunazomeza zina madhara gani, kwa sababu wana kusikiliza, alafu pia napenda kuingia mitandaoni kusoma. Nikaona mbona madhara ni makubwa. Alafu watoto wangu wale bado wadogo, kale kenye bado kadogo. Kwa nikasema basi ngoja niendelee tu.
Okay. Sawa, tumefikia hatua nzuri, lakini tuhesabu hii ndio wiki ya kwanza, kwa sababu ndo tumetumia vizuri na imetupeleka vizuri kwenye picha ya kipimo. Wiki ya pili tutakuwa na maamuzi namna gani tunamaliza haraka. Kwa hiyo tuvumilie wiki nyingine.